Maboresho yanayofanywa na serikali katika maeneo mbalimbali bado ni ya kusuasua na hivyo kuwanyima fursa wananchi kupata ushiriki wa kikamilifu katika baadhi ya mambo. Mwezeshaji Deus Kibamba akitoa mada katika jukwaa la ufahamu wa uraia linaloendeshwa na Taasisi ya Ushirikiano wa Vijana nchini YPC lenye maskani yake mjini Kibaha chini ya ufadhili wa Chama cha Wanasheria Wanawake WILDAF na taasisi ya TWAWEZA.
Zamani ulikuwa huwezi kufuatilia mradi unapotekelezwa. Ukiuliza kwamba hili daraja hili mnajenga kwa kiwango gani, ni shilingi ngapi itatumika hapo? Zamani ungetemewa mate na hao wanaojenga. Lakini sasa hivi unaweza, unaruhusiwa, ingawa ule ugonjwa bado upo, ugonjwa wa kuficha ficha taarifa. Mimi naongoza kituo cha taarifa kwa wananchi, tatizo hilo bado lipo. Hata yale ambayo yameruhusiwa, unaruhusiwa mwananchi kuuliza ukapewa majibu, bado kidogo kuna shida ya kupewa majibu. Lakini ninachosema hapa, natenganisha vile ambavyo itawawia ngumu kuweza kushiriki na vile ambavyo itawawia angalau rahisi kwa kushiriki.
Naye mwakilishi wa WILDAF mwanasheria Ansi Ndagize alikuwa na haya ya kuongezea kuhusiana na suala zima la ushiriki wa jamii katika masuala mbalimbali.
Kwenye masuala mazima ya bajeti kuanzia kwenye uhuru tuliopewa kwenye nini wa kutoa maoni kwenye katiba. Yes, kwa hivyo tuna uhuru ambao katiba yenyewe imesema kila mwananchi yuko huru kutoa maoni kuhusiana na swala lolote linaloihusu nchi yake, sivyo? Na umepewa uhuru huo, lakini ni watahadharishe tu, katiba imeongelea uhuru huo, lakini katiba hiyo hiyo inapoanza ukisoma vizuri imesema bila kuathiri sheria zingine za nini za nchi. Kwa hivyo sio kwamba umepewa uhuru wa kutoa maoni tu, lakini kama utatumia uhuru huo vibaya na ukaathiri sheria zingine za nchi, basi moja kwa moja uhuru wako utafanya nini? Hautakuwa nao tena. Hilo la kwanza.
Hebu angalieni huko nyuma, mtaona lile bango na hili hapa, naliona kulia kwangu.
Mkurugenzi wa YPC akielezea kuhusu jukwaa hilo la kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi kwa washiriki.
Mradi wa utawala wa kidemokrasia katika nchi, mambo ya utawala bora, mambo ya utawala wa kidemokrasia ndio tunapigania. Na juzi tu tumeongea na waandishi wa habari hapa, sisi tumepata pesa mkataba wa milioni 110 mitatu. Tutakuwa kazi yetu ni kuhamasisha maendeleo ya kidemokrasia na utawala bora, na tusingependa kuwaacha nyuma nyinyi wana Kibaha na nyinyi vijana wa Kibaha.
Ni mkurugenzi wa YPC Bwana Israel Ilunde. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.